Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa baada ya hawa watu kuwa wamenaswa hospitali, Kajala pamoja na mtoto wake ambaye ni Paula, wameenda huko kucheki afya, mimba na vitu vingine ambavyo maybe waliombwa polisi waende navyo. Sasa
Ni moto. Sababu unaweza kukuta Mimi nakuwa nafikiria, unajua maisha bana, ukiamua tatizo likikamua, ukiamua kukumbwa na tatizo unaweza ukajuta kwa nini ilikuwa hivi yani.
maelezo yangu tu anakuchanganya.
Unajua unaweza kukuta pale mara mimba bahati mbaya, alafu mimba hata sio ya kwake. Yaani huwa wanaga la kuuliza kwamba eti sitakuwaje, sio mimi, hapana.
Na pale DNA kupima si hadi mtoto azaliwe.
Hadi azaliwe. Kwa kuzaliwa, yani kwanza yani wakishazipisha kwamba tu mimba si ni nini, ana mimba, basi huyo ndo alikuwa mpenzi wake.
Kwa hiyo hizo miezi zote uko ndani. Haina ujanja.
Hata kama alikuwa na mpenzi wake mwingine, hata chali mwenzie nini hivyo, alikuwa anatoka baby baby nini vitu kama vile, akawa amempiga mimba au tu maambukizi yoyote yani. Ndugu yangu ni pa moto. Hatari sana ya mambo ni mazito.
Sema kweli ukitafakari unaona mbali. Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu hapa comment ya kwanza hapa inasema kwamba jamani, Rayvanny hawezi kufungwa. Huyo Paula ni private candidate, sio school candidate. Yaani hata bibi yangu anaweza akawa form 5 kwa sababu ana vigezo vya kuwa mwanafunzi wa form 5. Anasema huyo kisheria hayupo kwenye mfumo wa school candidate. Huyo hapa anasema kwamba lakini jamani, tukumbuke sheria ya mitandaoni inasemaje. Kama Kajala akiwa very very serious, Rayvanny hawezi kukwepa hii issue. Lakini hapo maana yake atapigwa faini ya mitandao sasa.
Sheria ya kimtandao inazuia kufanya vitu kama hivyo.
Huyu hapa akaja akasema kwamba he, jamani, kumbe tena ni private. Kwa sababu kwamba lakini hawezi fungwa miaka ya wanafunzi 30 hata kama akipatikana na kosa la mitandaoni. Lakini hawezi kufungwa sasa zile miaka 30 ya wanafunzi, au sio?
Miaka 30 kama mwanafunzi.
Anasema kwamba ninavyojua mwanafunzi akimaliza iwe la 7, form 4, form 6 anatakiwa kukaa miaka miwili akiwa anachukuliwa kama mwanafunzi.
Sheria ya nchi.
Sikia tena nyingine hii hapo hivi.
Sheria ya nchi.
Ni kweli kwamba akimaliza form 4 anatakiwa akae miaka
Sijajua ndugu yangu, sasa ndo naona miaka miwili kama mwanafunzi.
akiwa anachukuliwa kama, akishamaliza pale sasa anaweza akaendelea maisha yake.
Kwa hiyo miaka miwili anahesabiwa kama mwanafunzi.
Kwa maana yake huyu bado ni mwanafunzi. Ndio maana kwambiaje kwamba tuwe tukaongea mengi, lakini sema sisi hatujui sheria, au sio?
Ya mambo ya sheria.
Wakifika sasa kule kwenye sheria, unaweza kukuta haya labda umeenda na hoja, bana huyu ni private candidate, unaambiwa kijana alimaliza mwaka gani huyu mtoto? Alimaliza mwaka huu na huu na no, bado ni mwanafunzi. Kutokana na ibara ya mwaka sijui ngapi ngapi kifungu che. Tunasema
Inabidi tununue hata tuwe na vitabu vya sheria ndani, makatiba unakuwa nayo ndani, nini kila, kwa sababu unajikuta vitu yani sasa unajua Watanzania wengi vitu vidogo kama hivyo ukayumba.
akile ile lazima kwa sababu mambo kama haya lazima uielewe.
Yaani kumbe tu unaweza kufika tukasema umeshakali tu nani kwamba mwaka fulani sheria ya mwaka fulani inasema hivi na hivi na hivi. Ukasema kulingana na sheria hivi na hivi na hivi. Kwa bana tu pale sema huyu alikuwa sheria inasema hivi. Afu unatulia sema ya na kulingana kwa na hichi kifungu bwana Rayvanny yuko sahihi na sasa ipo huru, mahakama inamwachia huru. Kwa sababu ya sheria tujui, tunakandamizwa, tunafungwa. Inabidi nitafute niwe kwanza katiba niweke ndani, nitafute ni nini, weka ndani vyote vya sheria, weka ndani. Nitakuwa nasoma hata nakuwa mara moja moja.
Sema pia Kajala naye akienda anaenda na hoja zake na yeye. Kwa hiyo yani hapa hivi kwa kweli sasa hapo kwa kweli
Si hoja inapingwa na hoja. Yaani ukileta hoja yako, mimi na nanukuu kifungu fulani, hoja juu ya hoja. Ni hatari. Mambo mazito sana.
jamaa, lakini yote na yote mambo haya bwana ni mazito sana. Yeye hapa anasema kwamba yule amerudi, kwamba yule amerudia masomo yote. Ni private candidate, ana sifa tu za kujiunga na form 5 ila sio school candidate. Rayvanny ana kosa la mitandaoni tu. Alafu kingine Paula yupo above miaka 18. Yeye ndo anatakiwa ashtaki. So sio mama yake amlazimishe kushtaki. Kumbe manake watu wanajua sheria kwamba mtu ukiwa juu ya miaka 18 wewe ndo unatakiwa, wewe sio mtoto, alafu wewe ndo unatakiwa usimamie kesi.
Haya watu wanajua sheria. Nchi hii wako vizuri. Sio mtoto. Wewe sio mtoto. Wewe ndio ushtaki.
Wewe ndo ushtaki
Kwa mama yake watamkataa mapema sana Harmonize, akamwambia tunataka tubaki na mtoto kwa sababu yuko miaka 18.
above miaka 18. Maana akiwa 17 huyo bado ni mtoto.
Atakuwa chini ya uangalizi wa wazazi.
Kwa maana yake pale Rayvanny alikuwa ananyea ndoo.
Hela watu.
Angekuwa miaka 17.
Insta la sana. Kuna watu wamesoma sheria.
Hadi nafurahia sana. Watu wako vizuri sana.
Ni wewe tu.
Makini. Wewe ndugu yangu na
Hata mimi mwenyewe niko vizuri.
Kwa watu wako makini sana. Watu wanatoa point kwa wasema da. Okay.
Kwa sasa kwamba kwa hiyo hata first year university akipewa mimba ni mwanafunzi bado, si miaka miwili bado.
Da, wanapingana.
Aliyesema kwamba unajua mwanafunzi akimaliza form 4 darasa la 7 au form 6 anatakiwa akae miaka miwili akichukuliwa kama mwanafunzi.
La saba nesi ni
Sasa huyu hapa akasema kwamba je, first year akipewa mimba
inakuwaje?
atafungwa mtu? Maana sio bado mwanafunzi, miaka miwili si bado.
Office chuo penyewe si hamna kule,
Yaani kwa kweli hadi mambo ni huyu amesema mwanafunzi akimaliza form 6 miaka miwili maana yake hadi second year ndio huyo anakuwa sasa sio mwanafunzi.
anakuwa bado au labda ni sekondari hizi. Yaani sasa mimi nahisi huku chini. Kwa sababu form 6, sasa form 6 ukishamaliza pale wewe yani form 6 yani pale unaweza yani hapo umeshamaliza au si yani yani hata kama utakuwa umefaulu kwenda chuo, unaweza ukakata miaka miwili, mitatu, minne, mitano, ukaja ukaenda kusoma baadaye.
Amesema form 6 hapo kisha malizaga tu. Tayari unajitegemea. Hauko tena kwenye mikono mimi mwenyewe. Huyu mwingine anasema kwamba hata nikueleze vipi hautoelewa kwamba hutoelewa kwa tayari una lako kichwani, so subiri sheria itasema nini. Huyu hapa akasema kwamba anasema kwamba okay, akasema kwamba na, alafu namaanisha walioshinda kuendelea, walioshindwa kuendelea. Umeelewa?
Walioshindwa.
Walioshindwa ni kwamba mtu aliyefeli. Sawa? Aliyefeli form 4, form 6 au darasa la 7, aliyefeli anakaa miaka miwili nyumbani akiwa bado mwanafunzi.
Okay. Akihesabika ni mwanafunzi. No.
Aliyefeli.
Okay.
Sio aliyeendelea.
Sio aliyefaulu. Kwa maana yake ukimbebesha mimba akamaliza form 6, wazazi wake wakasema huyu ni mwanafunzi. Wazazi wakakushinda, wakashinda kesi, ndio hivyo maana yake.
Huenda.
Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kwa hiyo unafosi mtoto wa mwenzako afungwe hata kama sheria hairuhusu, utapata faida gani sasa? Kwani yeye Paula amebakwa, ana utoto gani? Hebu anasema hebu tuacheni bwana. Kwa sababu kwamba ndio hata kama jana kosa, kwamba hata kama hana kosa, kwa nini avujishe picha za mitandaoni? Sio anasema kwamba pia sio kosa, iwe ni fundisho kwa vijana wengine wenye tabia za kutoheshimu wenzao. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje, jamani tusiende mbali sana. Unasomea fakati gani? Kubishia nilichokisema mimi au unaweza jibu swali nililouliza hapo juu? Anasema kwamba mashaka hayakusaidii kitu wewe. Choose one kati ya nilivyouliza alafu songa mbele. Hapa naona watu bwana wanaanza wasomi.
Wasomi wanaanza kutishiana elimu.
Umesomea fakati gani?
Watu tumesoma tumetulia tu, mambo ya faculty nini, achana nayo hayo. Tunataka Rayvanny awe salama, Harmonize awe salama, Kajala awe salama, Paula salama, Hamisa salama. Ndio tunachovitaka. Jengeni hoja za kuwatetea hawa watu. Sio mwingine sema afungwe. Mwingine si mwanafunzi. Hatari sana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.